Sisi watu wa opposition hatuongeange na makasiriko na pressure mingi. Sisi tunakuja na agenda na mtiririko wa mawazo, reasons as to why William Ruto must be one term. Mimi natembea nikiambia kila mtu one term. Last elections mimi nilisupport one Raila Amolo Odinga. And I had very good reasons why I supported Raila. Because alikuwa tofauti sana na William Ruto. Vile alikuwa ana articulate venye anakuja kusolve issue ya economy, issue ya education, issue ya creating jobs. Na Ruto vile alikuwa ana articulate vile anakuja kufanya mambo yake, I saw it fit for Raila to be president. And I woke up very early. Kwa ile stream nilipiga kura voter number 5. Niki make sure Raila Amolo Odinga becomes president so that we can have a better Kenya. What happened happened. Wakati walitangaza kwamba hii mjukuu ya Koitalel amekuwa rais, niliumwa na mapafu, nikasikia vibaya sana, lakini the dice had already been cast, there was no choice. Wakati nilisikia kiongozi ambaye mimi nimeamini maisha yangu yote Raila Odinga amejoin hiyo mrengo, nikasema ai baba, bado nakupenda, lakini kwa sasa kwa heri ya kuonana, kwa heri ya kuonana. I cannot support a government that has become a terrorist unit against its own people. You cannot support a government that has turned police stations into crime scenes. You cannot support a government that has disregarded the sanctity of human life. I cannot support a government that has come to wreak havoc on the livelihoods of the people. I cannot support a government that is raiding people's payslips. I cannot support a government that has made it possible for vaccines for young kids to be absent from hospitals. Wakati una support William Ruto, let me tell you what you are supporting. You are supporting the absence of very vital vaccines, polio, BCG, hii magonjwa inaitwa hii ya diphtheria. If this government doesn't kill you using a bullet, they will kill you by making sure you do not access medical care. If they do not succeed, they will kill you by making sure you are a fool because you will not access education. Saa hii vile tuko hivi, Trump alitoa funding ya education. I expected that this government will now put some more allocation of money in the health sector. Lakini wakaenda wakatoa pesa. Saa hii critical illness fund haina pesa. Which means if you are a dialysis patient, wewe ni asthmatic, wewe ni mtu wa dawa ya sukari, hii magonjwa ambayo ni chronic, it is hard for you to get medication. Na dawa ya hiyo magonjwa ni very expensive. So you will die in one way or another. Albert Ojwang was killed by torturing in a place that we don't know. Wewe utakuwa tortured na hiyo ugonjwa. As parents, when I was growing up, children used to bury their parents. It's painful, but it's a pain that can be handled. But as we speak, parents are burying their children. Not because of any other reason, but because they have been killed for speaking. Speaking is now the biggest offense. The question is, who is next? Nimesikia ndugu yangu akisimama hapa akitaja majina kubwa kubwa, Rigathi Gachagua, Raila Odinga, William Ruto. Those people are not in our league. When education fails, si mtoto wa Rigathi Gachagua anapata shida. Rigathi Gachagua's children don't study in the Kenyan curriculum. He can take his children to Britain for 20 years, whether you vote him or not.
Wakati health sector inaharibika, mtoto wa Raila aendangi hizi public and Kenyan hospitals. Nairobi Hospital ikifail, anaenda India. Raila mwenyewe anapigia Narendra Modi, Prime Minister wa India, simu, anasema, "My child is coming." Mtoto wa Raila akishafika kwa airspace ya India, serikali ya India inaambiwa, "Raila's son is here." What about you and me here? When anything fails in this country, it's you and me who are going to be affected. People who cannot even afford three meals in a day. Ati una choose between paying fare or feeding yourself ukienda kazi. We are in a country where you wake up very early to go to work only to kulipa madeni at the end of the month. Ukishalipwa unalipa madeni, alafu unaanza kukopa tena ukikaribia end month. Ukishalipwa tena unalipa madeni. 10 years in that company, the only thing you have done is to pay rent and pay fare. Mpaka wazazi wanakuuliza, pesa yako unafanyianga nini? Because expenses are more than the income. We are coming with a strategy of making life a little bit easier for the Kenyan people. Sisi hatukuji na hii maneno ya bottom up, ati tuanze hapa chini. Ah ah. Hiyo ni conmanship. We are coming, we are saying the government is illegal in the Kenyan market. Saa hii vile tunaongea, serikali inakopa pesa internally at an interest rate of almost 18%. Serikali ikikopa pesa at an interest rate of 18%, you will be given a loan at an interest rate of 20%. Nobody can afford that. Tunataka kuleta ile kitu inaitwa single digit interest rate that haifai kupita 10, so that mama mboga anaweza chukua 1 million na alipange 50,000 in one year. That is a bit manageable. Lakini tukileta hii agenda, mtu anasema, "Oh, nyinyi watu ya mlima." But we cannot be this gullible because the issue, nimesikia maneno ambayo inaleta tumbo joto ni mambo ya cousins. Watu wamekasirika juu ya maneno ya cousins, na tulisema cousins si ukabila. As far as wewe una support one term, ikuwe reality, wewe you are my cousin, whether we ni Mudigo, whether we ni Mjaluo, whether we ni Mkikuyu, but as far as you are supporting William Ruto to go home, wewe ni cousin, haijalishi wewe ni kabila gani. So wale wanasema ati cousin ni ukabila, please go and rethink your philosophy. Nimesikia watu wengine wakiongea vibaya kuhusu Rigathi Gachagua, and I want to advise my brothers from Nyanza, you are my brothers, na sisi ni wajomba wenu. Wewe kwa hii rallies Gachagua amefanya hii muda yote tangu akuwe awache kuwa deputy president, uliwahi sikia Gachagua akitaja jina Raila kwa rally?
Una
Have you ever? I want you to ask yourself why. Akiwa kwa serikali alikuwa anataja, but we are at, ngoja. Let us talk about now. Do you know why Gachagua stopped mentioning Raila? Mimi nilikuwa naangalia Raila kwa maandamano ile ya sufuria. Raila was so vicious against Gachagua, but he was not attacking William Ruto. Nikajua hapa kuna mchezo inachezwa. Raila could work with William Ruto anytime. Hiyo ilikuwa 2023. Nilikuwa nishaanza kuona uwezekano wa Raila kufanya kazi na Ruto because in rallies Raila was not attacking Ruto. He was attacking Gachagua. The same is happening. Gachagua is attacking Ruto but not Raila Odinga.
rudia tena.
So if you are Raila Odinga supporter, I want you to mark this word. Na mimi prophecy yangu haiendangi bure. One day you will lack what to say because that Rigathi Gachagua atapatikana kwa hoteli mahali na Raila Odinga wakikunywa chai. And you will lack something to say because Raila Odinga does not play emotional politics. Yeye huwanga anacheza kadi zake. It doesn't matter who you are.
Kama amefanya kazi na William Ruto, mtu aliita mimi sikuwahi imagine anaweza fanya kazi na William. In this country nothing is impossible. Unafaa upige siasa in a way that kesho if things change you have room to adjust. Mimi nilikuwa naambia watu ukisupport Raila Odinga
Songeni nyuma, mtu wa media aingie, pate nafasi.
ukisupport Raila Odinga there are things you must always remember. Thing one, usiwahi kasirika kumshinda. Usiwahi kasirika kushinda Raila. Mimi nimemsupport na nimekuwa nikimstudy. Yeye ni kama novel, lazima ukae chini usome yeye. Nikaona in the event Raila has vied for any seat na akalose, usikasirike kumshinda. Utabaki kwa mataa. Miguna Miguna alikasirika kushinda Raila 2017. Alipelekwa exile miaka 4. Usiwahi furahia kumshinda. So I can see some Raila supporters wako very angry and bitter more than Raila Odinga himself. Raila Odinga does not even comment about Gachagua. And when we come here, mimi nataka kuachia jina moja ambayo it's a presidential candidate that I am coming to tell the Kenyan people that we must walk away from tribalism and vote for progressive people. The president who is coming to do more than what Kibaki did. Kibaki ile kitu alifanya, he just made it possible for people to access money, credit. That kulikuwa na time bank ya Equity walikuwa wana hawk loans. Wangekuja waweke tent hapa Jacaranda na waangalie watu wako na vibanda Jacaranda, wanakuja wanakuuliza hii biashara yako inaendeleaje, unaweza taka loan ya pesa ngapi? Right now they are not doing that. Why? Because banks have a very huge customer in the name of government that is borrowing money at a very high rate. So it makes it impossible for you and me to access loans. For us to access loans, we must therefore reduce the interest rate of borrowing. Sasa mimi ninasema bado niko hapa kwa mlima. Wale watu wanasema tufinye mlima, you people do not know what you are saying. Watu wa mlima peke yao, their net worth is 21 trillion. Saa hii kwa hii serikali wako na waziri 9, wako na PS 11. Sisi Wajaluo na waziri 2 kweli tunaweza sema tunawafinya? Tunaweza finya watu wako na umewahi lipa rent ukasikia mwenye amechukua hiyo rent anaitwa Ephantus Wanyonyi? Hakuna. Hata ukiona rent umelipa na mwenye amechukua rent ni Otieno unaanza kushangaa. Majina ni Kamau, Kariuki. Ukienda hata ukituma pesa wrong number ni Kimani. So hawa watu hatuwezi wafinya, wako kila mahali. Na ndio maana mimi nasema hapa, mimi nimesimama na Jimmy Wanjigi mpaka kwa ballot. Wale wata resonate with our reasoning, tutaunda serikali pamoja. Wale wanakaa hapa kwa baba, mngojee handshake baada ya sisi kuingia kwa serikali.
Ngoja, tulia.